Klabu ya Yanga imeomba radhi kwa wanachama wake ama kwa mashabiki zake wa klabu hiyo. Hii ni baada ya sintofahamu iliyotokea siku za hivi karibuni ambapo ilisemekana kwamba klabu hiyo imechangia harambee ama imekichangia Chama cha Mapinduzi harambee takriban shilingi milioni 100. Sasa mambo yalikuwa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi sana walikuwa wakishambulia. Sasa hii hapa ni taarifa kwa umma, naona wametoa kupitia ukurasa wao wa Instagram taarifa kwa umma Agosti 14, 2025. Uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kutoa ufafanuzi kwa umma kuhusu mchango wa shilingi milioni 100 uliotolewa kwa Chama cha Mapinduzi CCM siku ya tarehe 12 mwezi wa 8 2025. Mchango ule ulitolewa na taasisi ya GSM Foundation iliyo chini ya mdhamini na mfadhili wa klabu yetu Ghalib Said Mohamed, na sio kupitia hela za wanachama au kutoa kwenye mfuko wa klabu kupitia vyanzo mbalimbali vya mapato. GSM Foundation imekuwa ikishirikiana na klabu ya Yanga kwa kipindi cha miaka mitatu kutoa fedha na misaada kwa jamii na kwa makundi mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kuomba radhi kwa wanachama, mashabiki na wapenzi wa mpira wa miguu kwa usumbufu wowote uliojitokeza kupitia sintofahamu hii. Daima mbele nyuma mwiko. Imetolewa na Andrew Mtine, afisa mtendaji mkuu, leo tarehe 14 mwezi wa 8 mwaka 2025. Tofali la ubingwa liko salama. Hashtag timu ya wananchi, daima mbele nyuma mwiko. Sasa naona comment ni nyingi sana. Mmoja kati ya wadau ameandika, mimi nimewaelewa Yanga daima timu yangu, pia muungwana ni yule ambaye anapokosea na akajua hilo, ila maelekezo ya afisa kuyaelewa ni kazi. Next time arudie maelekezo kuyasoma yeye mwenyewe, daima mbele. Mtu mwingine ameandika Simba ina uongozi smart sana. Zungu ameandika paragrafu ya mwisho ndiyo ya maana zaidi. Mtu mwingine ameandika mwanangu huko chini hamna comment. Okay, sawa. Mmoja kati ya wadau ameandika roho yangu sasa kwatu. Mtu mwingine ameandika kama unaamini Yanga hatujielewi like hapa. Mtu mwingine ameandika muambie na wawakilishi wenu wajieleze vizuri, sio kutupostia picha ya Nyerere na maelezo ya TANU. Nafikiri anamaanisha Ali Kamwe. Hapa Juma Ayo ameandika sasa mtendaji mkuu wa GSM ni yupi? Kwa nini hawakwenda kutoa GSM wenyewe? Mtu mwingine ameandika hivi hakuna sehemu ya kurusha mawe humu. Mtu mwingine ameandika mmeshachanganikiwa. Mtu mwingine ameandika kwa mbali naona kama sio hela za GSM, ila nikisogea karibu naona ni hela za Yanga. Mtu mwingine ameandika tumezingua sana, tunaombaje msamaha kwa kuchangia CCM? Mbona serikali ya CCM inatupaga hela za goli la mama, tunatumia viwanja vyake, hamsemi lolote, tumezingua. It is better tungekaa kimya lingepita. Kwa nini tumeomba radhi? Sio dhambi Yanga kuichangia CCM, mmetuhuzunisha mashabiki wenu. Mtu mwingine ameandika Yanga imechangia milioni 100, GSM bilioni 10. Mwisho wa kunukuu kutoka kwa Helsi. Mtu mwingine ameandika kwani GSM hakuwepo? Yaani mmeweka chama mbele kama klabu na mkasahau mashabiki wengine ni wanyama vingine ni wa vyama vingine. Mtu mwingine ameandika kwani watu hawaipendi CCM? Mtu mwingine ameandika tusidanganyane hapa. Mtu mwingine ameandika sema kimeumana. Mwingine ameandika sasa ile bilioni 10 alitoa GSM ni ya nani? Mtu mwingine ameandika bakini na chama chenu, ikiwezekana wapeni kabisa timu. Mtu mwingine ameandika Yanga wametupia mapene milioni 100, mnasema GSM katoa. Aha. Mtu mwingine ameandika kuna cha kujifunza hapa. Yanga ni ya wananchi wote na sio chama fulani cha siasa, vinginevyo mgawanyiko utajitokeza. Sasa kimsingi klabu hiyo siku ya hii leo wameomba radhi kwa kile kilichotokea hivi karibuni, ikiwa ni siku mbili zimepita, na posti yao hii hapa Yanga wametupia mapene milioni 1 Mlimani City Agosti 12, tushinde. Sasa leo hii bwana wameomba radhi kwa wanachama wao kupitia hiyo taarifa ambayo nimekuwekea hapo. Nini maoni yako? Hii ni VOT Media, tumechangamka.